Safi kabisa, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema.
Saluti zimepigwa leo. Ni ushindi wa Simba ambao unamsogeza katika kuwania nafasi ya pili kushiriki michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika.
Yes.
Kwa hiyo wana Simba, ushindi huu umeupokeaje?
Yes, mimi binafsi napendaga sana kujizungumzia mimi nafsi ya kwanza umoja. Mimi nimeupokea ushindi kwa hali nzuri sana kwa mambo manne. Jambo la kwanza, race ya kuwa namba 2 ili nishiriki klabu bingwa. Kwamba wanasema competition is too stiff, bado tupo kwenye ushindani mkubwa. Ya kwanza hilo. Jambo la pili ni kuleta momentum, ari ya mashabiki, wachezaji, wanachama kuwa na kitu kimoja. Unajua timu inapokuwa haipati matokeo huwa kunakuwa kuna maneno mengi yanazuka, lakini timu ikiwa inapata matokeo kuna vitu fulani huwa vinafichwa. Mfano nikizungumzia hao watani zetu, timu yao inapata matokeo, rangi mama za watani zetu ni ngapi? Kijani na njano. Lakini leo hii wamebadilisha logo yao, imekuwa rangi ya silver. Wamepoteza utamaduni wao. Lakini kwa kuwa timu inapata matokeo, haya yote hauwezi ukafanya nini? Huwezi ukayaaju. Ni jambo la kawaida, si la msingi sana kuliongelea, ila tutazungumza mengi na mengi. Jambo la pili, la tatu ni umoja wa mashabiki. Yaani kuna msemo ile kwamba mashabiki wenye mvuto sasa hivi wanavutana. Lakini sasa hivi kuna watu wanaitwa mashabiki wenye mvuto.
Ukiwa na maana gani?
Lakini sasa hivi baada ya kupata matokeo kidogo watu wanakuwa wanaimba wimbo mmoja. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya matokeo. Jambo la nne ni viongozi, benchi la ufundi kutathmini jinsi ambavyo timu wanavyoiona ili tuingie katika upande wa pili, yani msimu ujao. Mechi, tukizungumzia mechi ilikuwa ni nzuri, lakini mwanzoni nikawa na hofu, nasema da, hii ngoma hii mbona kama mwendo angalau mzobe mzobe, bora ngoma liende ili mradi ushindi utupate. Lakini sifa nzuri ya kufundisha inasema kwamba if you fail plan A, plan B must be applicable. Plan A haikuzaa matunda, lakini plan B ikaja ikatoa matunda. Kwa nini? Juma wa Ramadhani Mgunda amekuwa anawapa sana nafasi vijana, na katika kuwapa nafasi vijana kuna wakati anakuonyesha na kuna wakati katika vijana wawili hasa Chasambi na Balua, kuna wakati huyu ana game hii akiwaka sana, mwingine anakuwa kama anakuwa down. Leo hakuwa tukizungumzia leo Balua hakuwa kwenye form. Nawakumbusha kidogo nyuma, Willy Essomba Onana, mimi binafsi nilikuwa sivutiwi na mchezo wake. Kwa nini? Alikuwa ni too much sluggish. Nikawa nasema Willy Essomba Onana na Skudu Makudubela naona ni wachezaji ambao wanafanana. Lakini wakati anapowekwa nje, akiwa anawekwa nje, anawaona wenzake kwamba unaona, nenda kapambane. Sasa hivi anakuonyesha kwamba hivi ndo nataka. Na Onana huyu aliocheza leo, aliocheza mechi dhidi ya Wydad Athletic Club, ndio namuhitaji. Sitaki nyingi nyingi. Mimi huwa nampima mchezaji kwa vitu vitatu: jinsi anavyo receive mali, jinsi anavyotoa pasi, anavyo supply mali na jinsi anavyojiposition. Bas, lakini sijui nyingi sana nini nini, hiyo mimi huaga sana si dili nayo. Lakini tumeona alivyoingia kafanya transition to attack hizi nne. Ya kwanza kamsababisha mtu nyekundu, ya pili kapigwa rafi, kapigwa foul kaenda nje, ya tatu kapigwa rafu kazaa goli la Saido Ntibazonkiza, ya nne katoa assist ya goli. Huyu ndiyo mchezaji ambaye tunaita, yani ukiwa mchezaji ndani we ni kama kiongozi, na sifa ya kiongozi sio position. Sifa ya kiongozi ni contribution, unachangia nini? Huyu ndio Onana ambao tunamhitaji. Lakini kuachana na yote, tumebakiza michezo miwili, tuwe kitu kimoja ili tuzungumzie kwanza hii nafasi ya pili tunaipataje. Baada ya hapo nitaomba ushirikiano wenu, vyombo vya habari vyote, nitaitisha press binafsi kuzungumzia mambo haya manne.
Kuzungumzia leo unataka kuzungumzia.
Jambo la kwanza, mwenendo wa viongozi. Jambo la pili, Mwenendo wa mashabiki na wanachama. Jambo la tatu, mwenendo wa wachezaji. Jambo la nne, mwenendo wa ligi nzima kupitia bodi ya ligi. Tunywe mtori, nyama ziko kwa chini. Kwa nini nilikuwa siongei hapa katikati? Kwa sababu bado tupo vitani, ni kama upo maji ya nungi, wakati mnapambana vita, alafu mwingine mnafanya nini? Mnasigana. Kwa hiyo sikutaka kufanya hivyo kwa sababu unaweza ukamtoa mtu mchezoni ambaye bado yupo kwenye mapambano.
Bwana, ili la timu ya wananchi kufanya sherehe zao ambazo wamepanga kuanzia Jumamosi na Jumapili, wanataka kupita Msimbazi kuonyesha kombe.
Ndiyo.
Hili mmelipokea?
Sijaelewa yani swali lako lina.
Wananchi wamesema bado waendelee kufanya kile ambacho wamekuwa wakifanya katika misimu iliyopita, watalipitisha kombe Msimbazi. Mpo tayari kuwapokea
Kwa mimi binafsi itakuwa tarehe ngapi?
Tarehe 26?
Nitakuwa nina shughuli yangu binafsi ambayo jambo langu linanishughulisha. Nitakuwa mgeni rasmi pale Ubungo Plaza katika event ya Bisuma. Waziri wa biashara ndio atakuwa mgeni rasmi, na sisi, mimi binafsi nimechaguliwa kama mgeni maarufu. Kwanza ni washukuru vyombo vya habari, mmekuwa mnatutangaza vyema mpaka leo hii mzee wa saluti naitwa kuwa pale mezani. Kwa hiyo tarehe 26 mimi binafsi nina jambo la kunishughulisha. Kwa wao, if you think you can do better than someone, just do it. Kama wanafikiri kuna jambo lolote jipya walifanya ambao watu wengine hawajafanya, ambao jambo lolote halijafanyika duniani, basi wafanye. Kwa hiyo kila mtu acheze kulingana na ngoma inavyopiga. Wazungu wanasema dance according to the tune. Sasa hivi mimi tune yangu ni kwamba nafikaje nafasi ya pili ili nikacheze klabu bingwa, ndugu yangu. Yes.
Pengine dua zako za kiatu cha mfungaji bora
Of course binafsi, mimi na kofia hizi mbili.
mbili.
Ya kwanza nahitaji Feisal afunge awe mfungaji bora kwa sababu Zanzibar Finest ni mmoja. Ni dogo ambaye nampenda sana, mashuti yake ya long range yananikumbusha pale enzi hizo na upiga mwingi. Nahitaji ashinde, lakini sihitaji timu yake ifanye nini? Ishinde, kwa sababu ikishinda kwangu ni threat. Lakini tumebakiza mechi mbili, nadhani I think next time we will be better than today. Ninaposema better than today, mechi ijayo tushinde magoli mengi ili tuingie katika momentum za hii nafasi ya pili.
Bwana, shukrani sana.
Basi shukrani sana ndugu yangu.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.